Karibu sana katika ushuhuda wa kweli, ushuhuda wake Profesa Iyke Nathan Uzorma, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa amempokea Kristo. Na sasa tupo katika sehemu ya 4. Ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dr. Roho. Napatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu. Unazipata kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Karibu tuendelee. Nilipewa uwezo pia wa kuanzisha chama changu cha siri hapa duniani ambacho nilikuwa nakiendesha kwa siri, na kabla ya kufikia kiwango cha kukomaa sana ndipo nikakutana na Bwana Yesu na ikawa ndiyo mwisho wa shughuli zake. Chama changu kilikuwa kinaitwa Commerce, ikimaanisha kituo cha falsafa ya kuchunguza chanzo cha uhai wa maarifa. Nilikuwa na wafuasi wengi wa siri katika sehemu mbalimbali duniani. Nilifungua matawi sehemu mbalimbali. Nilikuwa tayari nimeshaandaa utaratibu wa kufanya kazi katika mahekalu 12 ili kufundisha wanachama wangu. Nilikuwa pia na mbinu 12 za kuwafanya wanachama wangu waweze kufanya miujiza katika sehemu zao za siri. Zaidi ya hayo, niliweza kuandika na kusambaza mbinu 136 za kuwawezesha kusafiri nje ya miili yao kiuchawi. Katika chama changu nilijulikana na kuitwa Siri Guru Narad. Kila mwanachama alikuwa anatumia picha yangu, maji, ubani na maua kwa ajili ya kuwasiliana kiroho na mimi muda wowote alipotaka kuwasiliana na mimi au niweze kujitokeza kwake wakati wa usiku. Walipotaka kufanya shughuli yoyote muhimu ya kichawi, wanafunzi wangu walitakiwa kuliita jina langu la siri, Siri Guru Narad, mara 108. Kwa kufanya hivyo, roho fulani watatokea kwa kila wanaoniita kwa sura na umbo langu. Mapepo hao watakuja kunitaarifu baada ya kuniwakilisha nilikoitwa. Wafuasi wangu vile vile waliamini kuwa mimi niko mahali pote na wakati wowote kama Bwana. Kwa hiyo, katika wanachama wangu wote na matawi yake katika sehemu mbalimbali duniani, nilikuwa nimeandaa utaratibu wa kitaalamu wa kufanya kazi vizuri. Nilikuwa na idara au vitengo vinne vya kiutendaji. Kitengo cha kwanza kilikuwa ni kitengo cha siri, kitengo cha pili kitengo cha utafiti, tatu kitengo cha ugavi na nne kitengo cha fedha na ufadhili. Kitengo cha kwanza ambacho ni kitengo cha siri, kitengo hiki kilihusu mambo ya siri ya kiutendaji na uendeshaji wa chama. Mambo mengi niliyofanya yalijulikana kwangu na Chitamani tu. Hiki kilikuwa ni kitengo cha siri kuu za uchawi. Kitengo cha pili, kitengo cha utafiti. Hiki kilitumika kuonyesha mawasiliano ya kila siku katika chama. Kitengo hiki kilihusika pia na utafiti na kugundua mambo yanayoendelea. Kitengo cha tatu, kitengo cha ugavi. Hiki kilihusika na uchapishaji nakala, vitabu au kusambaza vitu kama medali, dhahabu, pete, rozali, hirizi, shanga, mapambo, bangili na vitu vingine kama vile chama, hirizi, mazindiko na kadhalika. Vitu hivyo vilisambazwa kwa watu wote duniani na watu wanaponunua na kuvitumia tayari wanakuwa wamejiingiza katika maagano na mikataba na nguvu za giza. Kitengo cha nne ambacho ni kitengo cha fedha na ufadhili.
Hiki kilikuwa ni kitengo cha ajabu cha chama chetu. Tulikuwa tunatumia damu na sehemu za viungo vya wanadamu ili kuamuru fedha ziweze kuwaijia kwa njia mbalimbali kutoka katika ulimwengu wa giza. Katika utaratibu mzima wa shughuli za uchawi, kunakuwa na nia na malengo mbalimbali ya kutekeleza. Kwa hiyo, kuna ngazi tano za kichawi na pia kuna vyama mbalimbali vya siri vya wachawi. Hivyo, kimsingi kuna ngazi kuu tano za uchawi wa juu. Ngazi ya kwanza, hili ni kundi la watu. Ni watu wale walioingia kwenye uchawi wakiwa wanatafuta suluhisho la matatizo yao. Hivyo hutumia uchawi ili kujilinda, kupata vyeo na kadhalika. Baadhi yao huwa hawawezi kufuata masharti yanayotakiwa kila siku. Wengi hawatumii uchawi huo mara kwa mara. Wengine hawawezi hata kujifunza kanuni za kutumia uchawi wao. Hivyo watu hao hujipatia uchawi ili wapate vitu vya kuwalinda kama vile hirizi, madawa, pete, bangili, heleni, medali, rozari, dhahabu, vifaa vya manuizo na kadhalika. Mara nyingi kundi hilo ni la watu wanaotafuta ukubwa na umaarufu kama vile wanasiasa, wakuu wa dini, wafanyabiashara na kadhalika. Ngazi ya pili. Hawa ni wale wachawi wanaotumia ujuzi na vifaa vya kichawi kwa malengo ya kichawi na kujipatia kipato. Hili ni kundi la watu kama waganga wa kienyeji, wapiga ramuri, waaguzi, watabiri wa nyota, waganga wauza madawa, wafanye manuizo na kadhalika. Watu hao sio lazima wawe na elimu au waliosoma. Wengine hawajui kabisa kusoma wala kuandika, lakini wengine ni watu waliosoma tu jinsi ya kutumia ujuzi huo vizuri zaidi. Ngazi ya tatu. Hili ni kundi la watu wanaotafuta ujuzi wa elimu ya juu ya uchawi hupitia mafundisho ya hali ya juu. Katika kundi hili, watu wengi huanzia kujifunza uchawi kwa kupitia vyama vyao vya siri. Katika vyama hivyo, watu hao hujifunza kila siku kanuni za kutumia mambo ya kichawi kama vile vitabu vya kichawi, maandishi ya kimafumbo na kadhalika. Kutokana na bidii, huvimiliki tu na kukua kiujuzi. Wanafunzi hao huweza kuteuliwa kuendelea katika ngazi za juu za uchawi na mambo ya nguvu za giza. Mara nyingi wanawake wengi huishia ngazi ya tatu. Twende ngazi ya nne. Ngazi ya nne hii ni ngazi ya wale ambao kwa njia moja au nyingine waliwahi kukutana na nguvu za giza. Katika ngazi hii, mtu anaweza kuwa hakusoma kabisa kwa namna ya kuhudhuria shule, lakini kutokana na uhusiano wa moja kwa moja na nguvu za giza, anaweza kupandishwa na kufikia ngazi ya juu zaidi ya elimu ya mambo ya giza. Inategemea na malengo ya kuandaliwa kwake. Ngazi ya tano. Hili ni kundi la wateule wachache tu. Kundi hili linajua kila kitu kinachoendelea katika makundi ya chini. Wao ni miungu wa watawala wanaobeba funguo za elimu ya siri ya ufalme wa giza. Wao ndio hufanya kazi ya kuandika kazi za giza, hutoa elimu ya mambo ya juu ya giza na kuwafundisha walimu wengine. Wao ndio wafalme na miungu wa falme saba za shetani, na mwisho husaidia katika utendaji kazi wa ngazi za chini kwa namna mbalimbali. Nilikuwa katika ngazi hii ya tano ya mambo ya elimu ya juu ya giza nilipokutana na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo. Kuna mipango kadhaa iliyopangwa na ulimwengu wa giza, falme na mamlaka wa kuangamiza ulimwengu kwa njia ya maafa mbalimbali kuanzia mwaka 2000 na kuendelea. Mipango hiyo ni kama ifuatavyo. Mpango wa kwanza.
Kulifanya bara la Amerika na Ulaya kuzama katika maji na baadaye kuibuka tena viumbe mbalimbali ambao hawawezi kujali kama kuna watu duniani. Macho ya viumbe hao yatakuwa katikati ya paji la uso na wataendelea kuishi na watu. Mpango wa pili, kuifanya nchi ya Nigeria kuwa makao makuu ya nguvu za giza na uchawi katika dunia. Hivyo makao makuu ya nguvu za giza tayari yalishahamishwa kutoka India hadi Marekani na baadaye kutoka Marekani hadi Nigeria. Kazi hiyo ilifanyika mwezi wa 7 mwaka 1976 wakati sayari mbili za Mars na Jupiter zilipojipanga katika mstari mmoja. Mpango wa tatu, kusababisha mfululizo wa maafa duniani na kuleta vifo kwa mamilioni ya watu duniani kote. Mpango wa nne, kusababisha mvurugano wa mfumo wa sayari pamoja na mzunguko wa jua kwa njia ya kugusisha jua na sayari zingine ili kudondosha matone ya jua, maji ya moto na hivyo kuleta matatizo ya akili kwa mamilioni ya watu duniani. Mpango wa tano, kufanya dunia kuwa katika vurugu kutokana na milipuko ya volkano, matetemeko ya ardhi, kuzidi kwa joto angani, matetemeko katika bahari, mafuriko, maporomoko ya mawe na udongo na kadhalika. Na sasa nitaeleza kuhusu mtu mwenye alama ya KAL 666. Biblia inasema, hapa ndipo penye hekima, yeye na akili, na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ufunuo 13:18. Kulikuwa pia na mpango wa siri katika ulimwengu wa giza wa kumwandaa na kumtaka mwanasiasa mkubwa na maarufu na kumtumia kusababisha matatizo makubwa ambayo hayakuwahi kutokea duniani. Mtu huyo angekuwa katika ngazi ya pili yenye nembo 666, lakini angekuwa amepagawa na roho zenye nembo ya 1330 za ulimwengu wa juu. Sasa wakati namba 666 inapojumlishwa na 130 inaleta jumla ya 1996. Kwa hiyo ilipangwa rasmi kazi yake ianze mwaka 1996. Kutoka mwaka huo angekuwa anatumiwa na nguvu za giza kusababisha vita kubwa au vita ya dunia ambayo ingeweza kupunguza watu hadi kufikia chini ya 260,000 duniani. Hata hivyo, kuna sababu kubwa moja tu ndiyo iliyozuia mpango mzima wa nguvu za giza kama ulivyopangwa na ufalme wa giza, na sababu hiyo kuu ni uwepo wa Roho Mtakatifu hapa duniani. Maandiko yanasema katika Danieli kuwa naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila miungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Danieli 11:36. Na akiwaandikia Wathesalonike, Mtume Paulo anasema, mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haji usipokuja kuanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, akijionesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4. Ni vizuri kuwa maandiko lazima yatimie, lakini tunatakiwa kukumbuka kuwa shetani muda wote ni mwongo.
Soma katika Mathayo 24:35 na Yohana 8:44. Hivyo ni uwezo wa Mungu Baba, Bwana wa yote, kuamua ni unabii upi utimie wakati gani kadri ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo sio wajibu wa Shetani, mfalme wa giza na wajumbe wake, kupanga muda wa tarehe ya kutimia kwa neno la Mungu. Shetani ni mwongo kadri tunavyoambiwa na maandiko matakatifu, na hiyo mipango yake yote ishindwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Na sasa nitaeleza mikakati tuliyokuwa tumeipanga kuwashambulia watu wa Mungu. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa giza. Waefeso 6:11. Katika kila vita kunakuwa na askari. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika vita vya kiroho. Faida alionayo askari anayepigana vita vya kiroho dhidi ya nguvu za giza ni ile faida itokanayo na kuwa mfuasi mwaminifu wa Yesu Kristo. Mtu yeyote asiye mfuasi mwaminifu wa Kristo ajue kuwa yeye ni mateka chini ya nguvu za giza na shetani. Huo ndio ukweli, awe anajijua au hajijui, awe anaamini au haamini, ukweli ndio huo. Unaweza kuwa mateka wa shetani na ukaendeshwa na nguvu za giza na wala usigundue hilo. Aliye salama ni yule tu mfuasi mwaminifu wa Kristo. Wakristo wanaitwa jeshi la Kristo. Hivyo mara unapoyatoa maisha yako kwa Bwana na mkombozi wa ulimwengu, tayari unaingia kwenye vita na nguvu za giza, yaani falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Huo ndio ukweli, kwa sababu mapepo yote na nguvu za giza za duniani, angani, majini na chini ya bahari hayataki kabisa kuona mtu yeyote akifanikiwa kumfuata mwana wa Mungu kiaminifu. Kwa sababu hiyo, ni muhimu sana kwa Mkristo yeyote kuvaa silaha zote za Mungu ili kujilinda na kujikinga na nguvu za giza. Shika sana agizo hili, kwa kuwa ndipo ulipo ushindi wako dhidi ya nguvu zote za giza. Kwanza kabisa ni katika maandiko matakatifu. Mungu anatufunulia namna ya kushinda mashambulizi yote ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Anasema, vaeni silaha zote za Mungu. Inafaa tukumbuke kuwa mtu yeyote anayetawaliwa na roho na tamaa za mwili, hasira, ubatili wa kila namna, na hata ile hali ya kutawaliwa na vitu vidogo vidogo au vikubwa kama vile pesa, watu, mali na kadhalika, hawezi kuvaa silaha zote za Mungu. Mtu kama huyo bado anatawaliwa na mambo ya kidunia na raha zake. Ni silaha za kiroho tu ndizo zinazoweza kuangamiza nguvu za giza. Mtu aliye katika maisha ya kimwili zaidi hawezi kuwa na silaha za kiroho za kupambana na roho chafu, na hivyo anakuwa mateka wa nguvu za giza. Mwenye dhambi yeyote ni mtumishi wa shetani hadi mauti. Unapokuja kugundua njia mbalimbali za mashambulizi ya nguvu za giza kwa watu, utafahamu ukweli kuwa mtu kuwa bila Kristo katika maisha yake ni sawa na mnyama aliyepo karibu na mdomo wa simba. Kwa sababu hiyo, mtu yeyote anatakiwa kutubu na kumpokea Bwana Yesu ili aweze kuwa salama kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni muhimu kutambua kuwa Mungu hawezi tu kumfunika mtu na ulinzi wake wa ushindi kama hana Kristo ndani yake. Mtu anatakiwa kumpokea Kristo kwanza, ndipo apate sifa za kupata ulinzi wa Mungu Mwenyezi na Yehova. Sasa Kutoka kwenye zile falme saba za shetani, mishale ya nguvu za giza na roho za maangamizo na uharibifu hutumwa kila siku na mkuu wa roho chafu, malaika wa giza, wachawi, maajenti wadogo na wakubwa wa mapepo, wakuu wa giza na nguvu zote za giza dhidi ya binadamu wote. Hakuna hata mmoja aliye salama na hakuna mtu yeyote anayeweza peke yake na kwa nguvu zake kushindana na huo mtandao na mfumo mzima wa nguvu za giza, isipokuwa askari mwaminifu wa Kristo ambaye haishi maisha ya uzembe na mizaha. Biblia inasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema na Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia pia inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Napenda nirudie tena kusema kuwa ni mtu yule aliye askari wa kweli wa Kristo ndiye anaweza kuzishinda nguvu za giza. Tunafahamu kuwa vita vya kiroho ni vile vinavyopiganwa kiroho na katika ulimwengu wa roho. Hivyo silaha za mwili hazina nafasi katika vita hivi. Ndiyo maana vimekuwa ni vita vya hatari sana. Falme na mamlaka za nguvu za giza wanao ujuzi mkubwa na mpana. Wana hila za kila namna, wana silaha za kila namna na wanayo mifumo na mbinu za kila namna ambazo hutumiwa katika kuangamiza watu. Silaha zao zote pamoja na mbinu zao hazionekani kabisa kwa macho ya nyama. Hivyo ni mtu yule tu ambaye anayo ngao ya Mungu ndiye awezaye kuzishinda nguvu za giza kwa damu ya mwana kondoo. Kila askari wa Kristo anatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu ili kuweza kuziangusha na kuziharibu ngome za shetani na mtandao mzima wa wakuu wa giza, wakuu wa ardhini, angani, baharini na chini ya bahari. Huu ndio wajibu wetu kama Wakristo na waamini. Mtume Paulo anatuasa kwamba maana silaha za vita vyetu si mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Soma Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Napenda kuwakumbusha ndugu zangu kuwa tunapoongea juu ya falme na mamlaka, tunamaanisha majeshi na nguvu za giza yaliyojipanga kisawasawa, kiujuzi na kiutawala mkubwa sana, kwa mpango na hekima ya hali ya juu sana, mbali sana kiuwezo tukifananisha na binadamu waliopo duniani. Tukumbuke pia kuwa hawa ni malaika walioasi na hivyo wana uwezo wote na nguvu kimamlaka. Hivyo bila kutumia nguvu ya Kristo, hakuna mtu anayeweza kuthubutu kwa nguvu zake kupenyeza na kuzinyamazisha ngome hizo mahili za nguvu za giza. Lakini kwa kutumia tu nguvu ya Kristo, maombi ya mwamini mmoja yanaweza kuziharibu na kuziangamiza kabisa ngome hizo katika ulimwengu wa roho wa chini na wa juu. Ndiyo maana nasema lazima tuvae silaha zote za Mungu. Nguvu zote za giza katika ulimwengu wa roho zina mbinu mbalimbali na mahususi za kuwashambulia waamini. Baadhi ya mbinu tunaziona katika ushuhuda huu. Kimsingi, mbinu nyingi sana hutumika hapa hapa duniani na katika maisha ya kila siku ya watu hapa duniani. Kwa kawaida, si rahisi kwa mtu kuweza kugundua kuwa mambo yake au maisha yake yanaendeshwa na nguvu za giza. Kwa hiyo, fahamu ukweli huu kuwa bila kuwa mtu wa Mungu mkamilifu na mwaminifu, ni vigumu kuzishinda nguvu za giza. Zimejipanga sawasawa katika anga, ardhi, katika maji, katika hewa tunayovuta na hata chini ya bahari, kwa sababu shetani ndiye mungu wa dunia hii kwa sasa na ndiye anayemiliki vitu na watu wote na hata wasio Wakristo wa kweli. Ngoja tuendelee na ushuhuda. Pepo mmoja aitwaye Aradia, ambaye alikuwa na mimi kama nafsi yangu ya pili, ambaye alikuwa anakaa katika upande wangu wa kushoto mbavuni, yeye ndiye aliyekuwa msaidizi wangu mkuu katika vita vyangu dhidi ya waamini. Baada ya kupata cheo changu cha tatu cha ukuu wa anga, nilipata mafunzo ya siku 90 ya namna ya kupambana na wafuasi wa Kristo, na baada ya hapo nikawa mkuu wa polisi wa anga mwenye uwezo wa kuwakamata Wakristo. Katika mafunzo hayo ya kiroho ya nguvu za giza, nilielekezwa kusoma Biblia yote mara 5. Nilisoma toka Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo mara 5. Sio hilo tu, lakini vile vile niliamliwa kujihudhurisha na waumini makanisani mara kwa mara ili kuwazuia na kuwasumbua, kwa sababu maombi yao hasa ya watakatifu yalikuwa yakisababisha moshi mkubwa katika ulimwengu wa giza na kuharibu kazi zetu za giza. Mwezi Januari mwaka 1992 nilisafiri kwenda kwa Elam, ambaye ni mtawala katika sayari ya Venus. Nilikwenda huko kwa kutumia mwili wangu wa kiroho. Nilienda huko pamoja na Sati Gopinatha, alikuwa mwalimu wangu mkuu. Baada ya kufika kule, Elam aliniagiza kufanya kazi ya uharibifu duniani. Niliporudi, nikajifanya mwamini wa kanisa fulani na kufanya kazi kama Mkristo na mpendwa kwa muda wa miezi 14. Hii ilikuwa ni namna ya kuniwezesha mimi kuingia kwa undani katika kazi ya Mungu na siri zake. Nilijiingiza huko na kuwa kama mtumishi na mchungaji wa Kristo. Wachungaji ni viongozi wa makanisa na wanajulikana katika ulimwengu wa giza kama maadui wakuu wa falme za giza. Kwa sababu hiyo, tulipambana sana na watumishi wa Mungu ili kusambaratisha waamini wao, kwa kuwa imeandikwa, kwa kumpiga mchungaji kondoo watatawanyika. Ili kutimiza kazi hiyo, nilipewa si zaidi ya miezi 14. Hii ni kwa sababu katika kipindi hicho sehemu ya roho yangu ilivaa umbo la joka na nilikaa katika milima ya Himalaya iliyopo India. Nisingeweza kukaa katika umbo la nyoka kwa zaidi ya miezi 14 kwa sababu kukaa zaidi ya miezi hiyo kungenifanya kuwa kimya katika ulimwengu halisi wa nyama. Sababu nyingine ni kwamba hii haikuwa kazi yangu rasmi. Ili kuwa na kazi kama hiyo hapa duniani, ningetakiwa kufanya mafunzo mengine zaidi. Katika kutimiza maagizo ya Elam, nilijiunga na kanisa pale Kaduna, Nigeria. Katika kipindi cha miezi 9, tayari nilifanikiwa kufanya kazi pale kama mtumishi wa Mungu. Naomba hapa nitoe onyo. Baadhi ya watumishi wa Mungu mnaowaona hata sasa ni mateka wa shetani na wachawi ambao wanafanya kazi hata katika makanisa mbalimbali ya Kipentekoste. Mimi binafsi niliwahi hata kupata mafunzo ya uchungaji katika chuo kimoja cha Biblia pale Agba kwa muda wa miezi 6. Utafiti wangu mzima katika makanisa ulinichukua takriban miezi 13. Biblia inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Soma Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13 hadi 15. Nikiwa kama mchungaji wa uongo, Ilikuwa rahisi kwetu kufanya kazi zetu kati ya waamini. Nilikuwa natuma roho za kila namna kuwaingia Wakristo dhaifu. Tuliwafanya wawe dhaifu kiroho ili wapoteze neema ya ulinzi wa Mungu. Nilitumia nguvu zangu na mbinu zangu kuanzisha jumuiya ya masista wa Kikristo ambao baadaye walitumika kufanya umalaya katika nyumba ya Mungu. Kumbuka kuwa wakati wanafanya hayo yote, nilikuwa mtumishi wa Elam, malaika wa Shetani, niliyejigeuza kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba wako watu wengi hata sasa wanatumiwa na Shetani na hufanya kazi kama mitume, wachungaji, wainjilisti, manabii na hata walimu. Lakini kumbe ni watumishi wa Shetani. Wapo hivi leo masista wengi wa Kikristo ambao ni mateka wa nguvu za giza na kazi zao ni kueneza umalaya. Wanaonekana wakisali wakitoa huduma mbalimbali nzuri katika jamii, lakini wakati huo huo wanafanya umalaya na ndoa za watu. Nilitumia mbinu mbalimbali za kuwatuma mamilioni ya mapepo yaliyokuwa chini yangu kupambana na Wakristo. Kwa kweli kuna makanisa mengi sana yaliyo dhaifu hivi leo. Mara nyingi roho chafu nilizowatumia watu wa Mungu zilishika akili zao huku zikitawala madhabahu zao. Naam, tuishie hapo kwa wakati huu. Tafadhali usikose mwendelezo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa Profesa Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria, ambaye alikuwa mkuu wa wachawi na sasa amekwisha mpokea Kristo. Mimi ninayekusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Unaweza kunipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi sambamba na simulizi za kweli kutoka kwetu, unazipata katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Facebook, Instagram na Twitter pia ni kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini kama unataka kutupata moja kwa moja kwa ajili ya maswali, maoni au mapendekezo, tutafute kwa namba zifuatazo. Lakini pia namba hizi zinaweza pia kutumika kwa ajili ya kuchangia pesa ili kukiwezesha kipindi chetu cha ushuhuda. Namba hizo ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni +255, yani kujumlisha 255 Tanzania. Asante kwa muda wako na tukutane katika sehemu inayofuata.